Haya, wacha tumtafute
Please enter your password.
Bwana Evans.
Bwana Evans. Nafurahi kwamba you are back. Haya, karibu sana.
Thank you.
Kwa naona unaombea kipindi.
Ah, niko.
Haya, wacha tunamtafuta Evans ili tuone anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Halo, halo Bwana Evans.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Kuna vile unaweza weka simu karibu ili nikupate vizuri na kupiga kutoka Radio Jambo, eh?
Yes.
Unaweza weka simu karibu kwa sababu nakusikia kwa
Yeah, niko na sawa.
umeweka karibu, eh? Sasa Evans, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, eh?
Yes.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Nakusikia.
Na niko na mwenzangu Ghost Mulee. Sasa kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo, eh? Anasema wewe ni mjomba wake na kuna vile ni kama alikukosea ama mulikosana kitambo kidogo, na anasema hiyo kitu imekuwa kimuuma sana, na ameomba kama sisi kama Radio Jambo tumsaidie aweze kupatana na wewe ili muweze kusameana.
Sikumbuki kukosana na mtu.
Anaitwa Henry Kahaba. Unamfahamu?
Henry Kahaba.
Henry Kahaba.
Oh, namjua.
Hata yuko hapa kwa line, angependa kukuomba msamaha. Henry,
Yes.
zungumza na mjomba umuombe msamaha vile ulikuwa unataka.
Hello uncle.
Yes.
Yes, habari.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Uncle, ningeomba kuomba msamaha yale yote ambayo yalitendeka mimi kati mimi na wewe. Ningeomba kuomba unisamehe kwamba nilikosea sana, najua nilikosea. Sehemu nilikosea tu, naomba unisamehe.
Mi hata sina shida yoyote na wewe. Si hiyo iliisha. Hello? Hiyo iliisha, usikuwe na wasiwasi. Mi sina shida yoyote na wewe. Si wewe tu ndio ulitoka ukaenda nyumbani.
Sawa.
Habari ya Nairobi?
Nzuri.
Mko wazima?
Tuko poa.
Mi sina shida yoyote na wewe. Hiyo iliisha, hiyo siku ikaisha hivyo.
Sawa.
Okay, kwa hivyo Bwana Evans unasema shida ilikuwa nini? Kwa nini huyu kijana alitoroka nyumbani?
No, ilikuwa tu mambo ya nyumbani. Unajua kijana akikua pia kuna vituko vituko mingi.
Oh, alikuwa teenage hivi.
Mi hata nilielewa tu.
Hiyo mambo ya adolescence.
Ni hiyo adole ndio ilikuwa inamsumbua. Lakini sasa kama amekuwa mkubwa na amerealize makosa alifanya, hatuna shida yote na yeye.
Ah.
Mimi kwanza personally sina shida na yeye.
Hauna.
Ni kijana wa dadangu mkubwa.
Oh, ni kijana wa dadako mkubwa, eh? Okay, alipokuwa akizungumza pia alijaribu kutueleza kwamba kuna vile alikuwa anajaribu pia kujua babake ni nani. Sijui kama hiyo habari uko nayo na vile unaweza msaidia.
Sasa mwana vitu kama hizo sasa, si mamake yuko. Sidhani kama itakuwa ngumu. Mamake yuko na labda natarajia hii Desemba wanaweza kuja nyumbani.
Oh, Disemba anaweza kuja nyumbani ili mkae pamoja muongee hata zaidi.
Hiyo sio shida kubwa vile.
Kwa sababu yeye anasema alifanya uchunguzi wake ni kama aliambiwa babake aliaga, lakini unajua labda hana uhakika.
Lakini hata kama mzazi aliaga, si kuna roots. Mtu hawezi kuwa peke yake mahali alizaliwa.
Kuna root, yes, nyumbani kwa huyo baba.
Kuna familia haiwezi kufa yote, hata kama kuna wale walibaki.
Hata inaweza mfanya atoe hiyo inaitwa nini, fikra ambayo iko kwa akili yake kuhusu yani babake, hata mali yuko, hata kama ni kwenda tu kuona kaburi na kuombea na kuondoka, hiyo inaweza msaidia sana. Kwa hivyo wewe kama ndugu ya mamake, labda unaweza ongea na mamake amsaidie ili hayo mawazo.
Na what now? What tunaongea, although nayo sasa imetokea, tuseme imetokea kwa redio, so hakuna vile inaweza ingilia vitu mingi, lakini chenye mi najua, penye anatoka haiwezi kosekana.
Na kweli hiyo ni kweli. Hawezi kosa kujua, eh?
Juu mama pia bado, mama si yuko. Kwanza mama ako na yeye hapo Nairobi, So wacha akipata nafasi labda likizo akikuja tutazungumza.
Mamake bado. Haya Bwana Henry.
Yes.
Uko na anko muungwana ana shida na wewe. Hayo ni mambo ya kinyumbani ambayo ilitokea. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Najua ulikuwa unahofia kwamba sasa ikiwa umekosana na wajomba, sasa ni familia gani utatambua na una familia nyingine. Kwa hivyo anko ameongea vizuri, sijui kama umeridhika.
Nimeridhika.
Umeridhika eh?
Mwambie akuje Christmas tumchinjie jogoo.
Anko anasema kuja Christmas uchinjiwe jogoo bana.
Sawa.
Unajua kwa wajomba ndio mahali kila mtu anakimbilia wakati mambo imewaka moto. Unakimbia kwa wajomba.
Kweli. Mm.
Kwa hivyo wewe Henry usiwe na wasiwasi bana.
Ni kweli.
Sawa Gidi.
Naona sasa umechangamka. Alikuwa na wasiwasi by the way Bwana Evans eh?
Hapana, asikuwe na wasiwasi. Dona alitoka nyumbani akaenda Nairobi kwa mamake. Najua pia labda hiyo kitu ilikuwa inamsumbua. Sasa akikuja nyumbani sasa mimi ndio nakaa na yeye.
Ni kweli.
Sasa umeona tukikaa na yeye kama tumekosana, tumeona pia hii environment hivi kama iko inamfavor.
Lakini pia lazima tueleze, tukuambie vile ametuambia. Na atuambia mke wako pia alikuwa mkali sana kwake. Na anasema huenda labda mke wako ndiye alikuwa analeta fitina nyingi kati yako na yeye. Sijui kama hiyo ulijua.
Mke huyo ni anti wake.
Ama hiyo ni anasema
Sasa hiyo sasa ni yao. Mimi na yeye yangu imeisha. Vile nikwambia sina shida yote na yeye. Sasa kama ako na shida na anti yake, wao sasa wataongelea kando yao.
Hiyo pia
Lakini sidhani kama kuna shida kubwa vile. Sidhani kama okay, ni kitu yenye ilikuwa hapo.
Ni
Kijana akikua kuna ujeuri tu nyingi. Ujeuri tu ndio alikuwa nayo. Lakini sasa kama amerealize, anajua saa hii sasa akili yake imekuwa anaweza ona kile kibaya na
Imekomaa. Na kizuri.
so to an extent anapiga simu kwa redio. Umeona ni kama ni mtu amekaa chini amefikiria kitu nilifanya ilikuwa makosa.
Kweli.
So wacha niombe msamaha.
Nakubaliana na wewe.
Labda hii tu ndio njia alikuwa anaweza kuomba msamaha. Of course nimekubali. Nimesema sikuwa na shida na yeye in the first place, ilifanyika na ikaisha hivyo.
Amen. Haya, Bwana Henry, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mjomba tukimalizia patanisho?
Hello uncle.
Yes.
Mimi bado nakupenda na nitakuja Desemba nyumbani.
Kuja Disemba na kutafutia jogoo.
Mm.
Sawa.
Amen. Haya, Bwana Evans, mwambie
Mm.
Haya
maneno ya mwisho. Mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Niko sawa tu na yeye. Ni mtoto wa dadangu. Sasa dadangu kwanza mkubwa. Hakuna vile tunaweza kosana na yeye. Hata kama makosa iko. Hakuna familia ina makosa.
Kweli.
Na watu wakikosana si kwamba sasa wanakuwa waadui. Huku ni kwa jomba wake. Vile tu umesema kikiumana mahali ni kwa jomba na inaweza kuwa.
Kwa jomba ndio wa rahisi kuenda kupata refuge. Unasema refuge kabla ya mambo mengine.
Mm.
Haya. Asante sana Bwana Evans.
Asante nawashukuru.
Okay.
Asante sana. Tunashukuru sana na Henry pia tunashukuru kwa kuleta hii patanisho.
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.
Hiyo imeenda poa.
Imeenda poa. Huyo kijana ni wasiwasi tu alikuwa nayo kwa sababu ya hali yake.
Mm.
Unajua ikiwa umezaliwa ujombani, mama pia ndio huyo ameenda zake, umekosana na mjomba na mke wake, Alafu haujui familia yako haswa ni gani.
Yes. Kweli. Mhm. Sasa una pa kwenda ni gani? Kweli.
Ukienda kuuliza mama, mama pia anakuchenga chenga. Ukijitafutia watu wanakuambia tu huyo aliaga, na labda hata si kweli. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto, lakini tunawamtakia kila laheri.